Ni rasmi sasa Simba imemalizana na aliyekuwa kocha wake mkuu Didier Gomes Da Rosa, hasa baada ya kubanduliwa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na Waswana Jwaneng Galaxy na timu kutupwa upande wa mashindano ya shirikisho Afrika. Kipigo cha goli 3-1 katika dimba la Mkapa kwa Gomes ni kama skendo iliyomfanya kuachia ngazi kama kocha mkuu na kubaki kuwa shabiki mkubwa wa Simba. Taarifa za kocha kama Gomes kuachia ngazi ni za kawaida katika ulimwengu wa soka, lakini swali la msingi na la muhimu kwa kila mmoja wetu ni juu ya mrithi wake. Taarifa ya klabu inadai kuwa baada ya kufanikiwa kuachana na Gomes, timu itabaki chini ya aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana atakayehudumu kama kocha mkuu, huku Suleiman Matola akibaki kama kocha wake msaidizi. Huenda una maswali mengi juu ya maamuzi haya, lakini pia huenda unajiuliza imekuweje hadi kocha wa makipa Milton Nenov na kocha wa viungo Adel Zrane nao kuachwa? Kwa leo hii siyo kazi yangu, tuyaweke kipolo kwanza. Leo inabidi tuchimbe Simba mpya chini ya kocha mpya Thierry Hitimana. Kama humkumbuki vizuri, Hitimana ni yule aliyekuwa kocha wa Namungo kwa msimu uliopita kabla ya kutimuliwa kutokana na kile kilichoitwa matokeo mabovu. Mrwanda huyo hakuishia hapo, akajiunga na walimamiwa wa Manungu Turiani Morogoro. Mtibwa Sugar nako hakumaliza msimu, akaamua kuachana nao na kuifanya Mtibwa kumaliza chini ya kocha msaidizi na hata kunusurika kushuka daraja baada ya kucheza playoff. Ukiangalia haya yote unaweza kusema Simba tayari
Imeingia cha kike kwa Hitimana.
lakini Simba wenyewe hasa bodi ya wakurugenzi imeona kuwa Hitimana ndiye kocha sahihi katika kipindi hiki kigumu. Ukitaka kumjua vizuri Hitimana, usimwangalie wakati wa kushindwa kwake, iangalie Namungo wakati ikiwa katika kiwango kizuri, kisha fanya uchambuzi wa aina ya soka analofundisha, utabaini haya ninayokwambia. Kwanza, Simba imemwamini kutokana na taswira aliyokuwa nayo juu ya aliyekuwa kocha msaidizi enzi za Patrick Aussems.
Nani huyo?
Masud Juma. Pili, mfumo wa 352 na 343 ndiyo kitu pekee na cha kwanza kilichowavutia Simba kwa Hitimana Thierry. Hii ni sawa na kusema Simba sasa inaenda kubadilika completely katika mifumo ya kisoka, na ndio itakuwa timu pekee Tanzania itakayotumia mfumo wa 352 kama mfumo wake mama katika michezo ya ligi na mashindano mengine. Acha nikuibie siri hii iliyopo kwenye vichwa vya viongozi wengi wa Simba. Simba inapenda mpira mgumu, mpira wa kimbinu zaidi na wala sio mazoea. Kuwa na mpira wa aina hiyo kunaifanya timu kuwa ngumu katika maeneo mengi, lakini pia huongeza maarifa zaidi kwa wachezaji na hata kuboresha uwezo wao wa kufanya maamuzi wakiwa dimbani ndani ya dakika 90. Kuna mwingine anaweza kuona mfumo wa 352 ni wa kizamani au ni wa kiulinzi zaidi. Acha nikwambie kitu. 352 ni miongoni mwa mifumo ya kisasa kabisa, lakini pia ni miongoni mwa mifumo yenye mafanikio makubwa kwa klabu na makocha wakubwa duniani. Twende kidogo kule Italia nikakuonyeshe vitu vilivyofanywa na mfumo huu. Msimu wa mwaka 2011-12 Juventus ilifanikiwa kubeba kombe la ligi bila kufungwa na timu yoyote, lakini pia ilifunga magoli 68 katika mechi 38 za ligi walizocheza.
Scudetto.
Hii ni sawa na kusema Juve walifunga goli 1.79 sawa na 2 kwa kila mechi. Msimu 2012-13 walishinda tena Scudetto kwa kufunga magoli 71 sawa na goli 1.8 kwa kila mechi. Na katika kipindi hicho cha miaka miwili Juve walifanikiwa kutofungwa katika mechi 49 mfululizo. Msimu 2013-14 Juve walishinda tena Scudetto kwa mara ya tatu mfululizo. Tena msimu huu waliondoka na rekodi ya kukusanya alama 102 huku wakifunga magoli 80 ikiwa na wastani wa goli 2 kwa kila mechi. Katika vipindi vyote hivi Juve ilikuwa chini ya kocha Antonio Conte na mfumo aliokuwa anautumia ni 352. Katika msimu wa mwaka 2014-15 Juve walimteua Massimiliano Allegri kama kocha mkuu. Allegri alichokifanya ni kuendeleza mfumo wa 352 na muda mwingine 4312 kama mifumo yake mama. Huu ndio msimu ambao Juventus ilitinga fainali ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Barcelona.
352 ndio mfumo wenye nguvu zaidi kwa makocha wenye mafanikio kama Antonio Conte. Nikisema hivi mashabiki wa Chelsea watakuwa wananielewa vizuri, lakini pia mashabiki wa Wolverhampton na Tottenham ya Nuno Espirito Santo watakuwa wananielewa zaidi.
Acha turudi Simba sasa.
Je, chini ya mfumo wa 352 Simba itachezaje? Je, Simba ina wachezaji wanaofiti katika mfumo huu? Nini tutarajie juu ya ubora wa Simba katika mfumo huu? Mahitaji ya mfumo. 352 ni miongoni mwa mifumo migumu zaidi katika soka la kisasa. Ugumu wake unakuja katika vipindi vyote vya mchezo, yaani wakati wa kushambulia, kujilinda na katika vipindi vya mpito. 352 ni mfumo unahitaji uvumilivu zaidi, na hata aina ya wachezaji wake ni wale wenye uwezo mkubwa mguuni na kujituma kuliko pita ukomo. Kwanza, mfumo huu unahitaji golikipa ambaye ni pasa mzuri zaidi miguuni kuliko mikononi, kwa sababu mashambulizi mengi hutegemea pasi zake kwenda kwa beki wa kati au kupiga through pass kwa kiungo wa ulinzi kabla ya kiungo wa ulinzi huyo kupiga pembeni au penetration pass kwa mshambuliaji wa mwisho au kiungo wa ushambuliaji. 352 inahitaji mabeki wenye footwork nzuri, kasi na uwezo wa kupiga pasi. Muunganiko miongoni mwao ndio funguo katika safu ya mabeki watatu. Mfumo huu unahitaji viungo wenye muunganiko mkubwa, kwa maana maelewano yao akiwa dimbani ndio daraja la kuufikisha mpira katika ukanda wa mwisho wa uwanja karibu na wapinzani. 352 inahitaji wing backs wenye uwezo mkubwa hasa wa kasi na game intelligence, bila kusahau uwezo wa kupiga cross, kushuti na hata kumiliki mpira. Mwisho kabisa, mfumo huu unahitaji washambuliaji walioiva uwanjani, wajanja wajanja wanaofanya mikimbio isiyotazamiwa, wawe na pua za kuanticipate mipira ya mwisho na uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu kwa kutumia vichwa na miguu. Simba ina wachezaji wengi. Nani ataingia kwenye kikosi cha Hitimana na nani atatoka? Simba itachezaje wakati wa kushambulia? Vipi wakati wa kujilinda? Kivipi Simba itakuwa tishio ndani ya ligi na mashindano mengine? Je, yote haya yanawezekana? Majibu ya maswali haya utayapata katika uchambuzi ujao. Cha kufanya, subscribe sasa kisha bofya alama ya kengele. Share video hii kwa wengine, na ili kupata mwendelezo wake na kujua ni lini utatoka, tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.